Kiukweli nimefedheheshwa na kudhalilishwa. Yaani mimi wa kudhalilishwa mbele ya kadamnasi ya watu wanaona, na mwanao wewe. Kwani hatambui kuwa mimi ni baba? Au kwa vile ananiona mimi ni chick bob maybe kama yeye? Kwa sababu baba anavyofahamu sio lazima baba akuzae. Mama yako akikutambulisha huyu ni baba, basi mheshimu ikiwa kama baba. I am a stepfather for him. Na natakiwa utambue hivyo. Kwa nini nashindwa kutambua? Kwa nini nashindwa kujali na kuheshimu kuwa mimi ni nani? Mimi sitaki kuamini katika mindset yangu kwamba wewe haujamuelekeza vizuri namna ya mimi kuweza kunilindia nidhamu na heshima kama baba yake. Kwa sababu baba sio lazima akuzae tu. Mama yako akikutambulisha huyu ni baba yako, elewa ni baba yako no matter what. Age yangu, age is a number. Kwa hiyo anapaswa alitambue hilo. Sijapenda kwa kweli. Nimekerekwa sana kwa kweli.
Shunda mpenzi wangu, hebu naomba kwanza utulie. Ina maana unataka kuniambia Lomezi amekufukuza nyumbani kwangu?
Exactly. Tena amenifukuza kama mbwa, eh? Like a dog.
Lomezi ni nani anaamua kufanya maamuzi hayo? Eh? Ina maana unataka kuniambia Lomezi hajui kama ndio furaha yangu? Wewe ndio kipaumbele changu Shunda kuliko hata huyo Lomezi. Naomba nikuahidi mpenzi wangu, hili swala nitaenda kulishughulikia mwenyewe. Yule Lomezi hawezi kunishinda. Ni mtoto wangu mimi, nimemweka tumboni miezi 9. Kwa hiyo nakuhakikishia hawezi kunishinda. Hili swala naenda kulimaliza. Sawa mpenzi?
Kweli imeniuma sana kwa sababu mimi sio kudhalilishwa. Amenidhalilisha, amenivua nguo, eh? Wewe pengine ukinitazama hapa ukaniona mimi labda nina nguo, eh? Lakini mimi kwangu najua niko naked, eh? Kwa matusi ambayo amenidhalilisha. Na chingine zaidi kinachoniuma, eh? Mimi nimeacha vitu vyote ili mradi niweze kukushughulikia wewe tu tukiwa faragha, nimekubali, eh? Kwa hiyo swala hili pia nalo ni dogo. Kwa nini mwanao ashindwe kutambua hivi vitu?
Shunda, naelewa. Lakini please, hebu naomba kwanza ushushe sauti yako. Tambua hapa nipo nyumbani na mamangu hapendi kabisa hivi vitu ninavyovifanya.
Ndio, naelewa hapa ni nyumbani, eh? Na kuna muda sio kama napenda kuongea kwa sauti kubwa, eh? Vya moyoni kuna muda vinatoka sasa vinakuwa hadharani. Siwezi kuficha hisia zangu. Siwezekani mimi ukanichukiza halafu ni fly. Hapana. Mwanadamu alikamilika kifikra, ametawaliwa na hisia. Sawa sawa. Kwenye huzuni atahuzunika, kwenye furaha atacheka. Sasa wewe usishangae hii moment, eh? Imeni feel bad.
Naelewa mpenzi wangu, naelewa, lakini nakuhakikishia nitalishughulikia. Haiwezi kujirudia tena. Yule ni mtoto wangu mimi, hawezi kunishinda Shunda, hawezi. Kwa nini anaweza kufanyia hivi? Hivi hajui kwamba Lomezi ndo furaha yangu mimi? Hajui kwamba Lomezi ndo kipaumbele changu kuliko hata yeye? Najua umekasirika mpenzi wangu, tafadhali. Mimi nitaenda kulimaliza na kuhakikishia. Sawa?
Kama hivyo ndivyo basi sawa. Kama umeniahidi utalishughulikia tena, umkanye kweli kweli, aelewe who I am.
Usijali, mimi nitalifanyia kazi. Limeisha.
Sawa.
Na sipokuheshimu, safari hii atatoka yeye pale nyumbani. Kwa sababu haiwezekani mtoto wa kwangu analala bure, anavaa bure, kila kitu anafanya bure. Kwa umri ule sasa nitakiwa na kwake. Lakini mpenzi, usijali. Nakupenda sana.
Okay. Nimekuelewa. Kama hivyo ndivyo basi hakuna shida.
Basi naomba flight kidogo. Mbona hivyo lakini tumeshamaliza.
Sawa. Lakini nahisi be confused anyways. Nadhani au nikuombe tu baadaye tutoke out kidogo refresh, sio?
Usijali. Mimi siwezi kubisha, sipingi kauli yako hata siku moja. Wewe mwenyewe unanielewa. Usijali.
Aya, sawa.
Usijali mpenzi.
Karibu.
Asante. Bisnahamu.
Nakusikiliza.
Kwanza nashukuru kukuona. Nimehangaika sana kukutafuta. Bisnahamu. Hauzeeki. Muhibu wangu, mtima wangu, lazizi wangu. Uko vile vile. Kwanza nashukuru sana kukuona.
Nashukuru sana kukupata, nashukuru sana kukutana na wewe. Nimepata sana shida ya kukutafuta, mpaka kuna mtu mmoja nimemuulizia ndo akanielekeza. Leo siku ya nne leo nakutafuta wewe. Bisi na hamu mimi na hamu na mwanangu, na hamu nimwone mwanangu. Nimefanya kazi serikalini miaka mingi, nimestaafu, nimepata pension. Sasa hivi nataka mtoto wangu ale kuku, ale pesa zangu za kustaafu.
Unataka umuone mwanao gani? Mwanao gani? Hivi unakumbuka wakati ule ujauzito nimekufuata mpaka ofisini kwako kuja kukwambia kwamba mimi nina ujauzito wako na ukanitoa ndugu. Haya, unataka mtoto wa aina gani? Eh? Umeshafanya vitu vyako, pesa uliyokuwa nayo umeshakula, imekwisha. Sasa ndio unajileta unataka mtoto. Kuna mtoto hapa? Kwanza nataka kunikumbusha ukimwi. Mtoto ameshakufa. Unajua nini? Nakwambia mtoto ameshakufa. Ondoka.
Mwanangu haiwezekani mtoto wangu afe bwana.
Nasema ondoka. Oh, hujanijua. Haya, ondoka. Ondoka, ondoka, ondoka. Haya. Haya, haya, haya. Toka, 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 toka kuchuja. Hebu nyanyuka bwana we. Jitu zito kama ni haya. Kwenda unataa haya wewe. Jitu kubwa lakini halina akili. Unataa haya. Tizame kwanza mwanamume asiyejielewa. Shenzi kabisa. Hichi kakataa sasa mtoto kirahisi rahisi tu. Ha! Hii namba nyingine. Kacheza unakochezaga huko. Shazeeka sasa unajikuta una mtoto. Hiki nyanyuka mtoto ulivyokataa mwanzo. Shetani mkubwa. Kwanza najisikia vibaya, hebu niingie zangu ndani. Shaniharibia siku mbwa. Eti natoka jitu zee zima huko. Ndio lishasaga tena huko. Miai kaitafunia chips sijui kaifanyia nini? Mtoto hakuna jijije pata mtoto. Kafie baya huko. Shetani wewe.
Hivi mtoto anatafuta nini?
Shikamoo mama.
Nakuuliza Romeo, unatafuta nini?
Mama, shikamoo.
Sina haja ya shikamoo yako. Hivi wageni wangu wanakuja nyumbani unafukuza wewe kama nani? Romeo, unanionea wivu mimi mamako. Unanitaka? Nakuuliza Romeo, unanitaka? Alafu kama unanitaka, mbona ni jambo rahisi sana. Mama na mtoto kula pamoja ni jambo la kuelewana tu.
Hivi mama wako kuzungumza maneno kama haya? Mama, wewe wakusema mimi nakutaka mimi wewe? Eh? Mama, design gani? Yote nafanya haya mama kwa sababu natetea heshima yangu. Yote nafanya kwa sababu na sitaki kusikia watu wanaongea huko mitaani. Kwa nini lakini mamangu ananizalilisha? Hivi sura yangu mimi niweke wapi kwenye jamii? Eh? Kila anapopita, kila anapoenda, mama Kilomezi yule, mama Kilomezi yule. Hivi mama umekosa watu kutembea nao? Mama, unakosa watu kutembea mpaka utembee na rika yangu. Kwa nini lakini unanizalilisha?
Romeo, umefikia tu unanipiga mimi? Romeo, umefikia tu unanipiga mimi nakuuliza. Kumbuka, nimekuweka tumboni kwangu miezi 9. Nimekuzaa kwa uchungu Romeo. Nimepambania roho yangu nikaelewa kwa sababu yako. Leo hii wewe unanyanyua mkono kunipiga mimi. Romeo, nikikasirika. Nikikasirika Romeo. Nikinyanyua nguo yangu. Hautakuwa kama ulivyokuwa sasa. Tambua wewe ndio unaokota makopo jalalani. Sio kwamba umelogwa. Hizo ni laana za wazazi wako Romeo.
Yaani ingiwa lazi ama laana saizi mimi nishanipata kwa mambo unayofanyia mama.
Yaani ndio laana hiyo lazima Mwenyezi Mungu anatoa. Sasa mimi nishaanza kuokota makopo majalalani. Mambo unayofanya ni lazima tosha kwangu. Kwa nini unanidhalilisha? Kwa nini kila siku unashindwa kubadilika? Kwa nini mamangu? Kitu kimoja tu nataka nikwambie mamangu. Nanyanyua mguu wangu hapa. Natoka nyumbani kwako hapa. Sahau kama ulikuwa na mtoto unaitwa Gomez. Ni hayo tu.
Lawrence! Lawrence!
Nasema hivi, Yes ameamua kunidhalilisha mimi. Sasa anasema vipi ataolewa? Yaani lazima ataolewa, nitamuozesha kabisa na huyo kijana. Huyo huyo nitamuozesha. Yes kaamua kunidhalilisha.
Hivi dada, unajisikia unachoongea? Dada. Yaani ukamuozesha yule kapuku asiyejielewa na kujiweza. Yeye mwenyewe kuoga tu hawezi. Kipato chake ndio chache. Afadhali hata sisi mara tano kushinda yule mwenzetu. Anauza kigenge pale. Vinyanya wenyewe vitatu. Vidagaa vifuko viwili. Haya, mtoto atampa nini?
Sasa wewe unavyosema atampa nini? Wewe ulikuwa unajua anampa nini? Mpaka nafikia hatua huko kunidhalilisha mimi. Kwa hiyo neno kunidhalilisha mimi umeona sawa. Ila mimi na uamuzi wa kwenda kumuozesha unaona nakosea. Wewe una akili wewe? Eh? Nakuuliza una akili? Nimesema hivi naenda kumuozesha. Yeye ndo amempenda na mimi sitaki kudhalilishwa. Si unanielewa?
Hilo ndo nalolijua kwamba uongee kutoka moyoni. Hilo unaongea kwa hasira, si ndio? Sasa dadangu, sitaki kumharibia maisha mtoto wako. Umesikia? Kaa tuliza kichwa. Atakuja kibosile hapa mwenye vijisenti senti vyake. Aje atusaidie, ona mjengo wenyewe. Wote tu aliyetu kapuku, hali yetu ya mkunga tukijikuna tutatoka unga. Haya, na yule tutamweka wapi? Afadhali ya sisi mara tatu kushinda yule mwenzetu. Wewe muone huruma mdegu nani mtoto wako. Muone huruma dada mtoto wako.
Aha, kumbe hapo ndo akili zako zipoishia. Kwa hiyo nataka mimi niendelee kudhalilishwa ili uje kupata mali mundani. Sasa nasema hivi, kama yule mtoto nimemtoa ndani ya tumbo langu hili, naenda kumuozesha. Huyo mwana mwenye hela, msubiri mtoto atakayemtoa kwenye tumbo lako ndo alete hela humu ndani. Umenielewa? Ila nilomzaa mimi anaenda kuolewa kule, sitaki kuzalishwa, nimechoka. Unanielewa wewe? Hivyo una akili kweli wewe? Eti mwanaume bosi, mwanaume tajiri, subiri mtoto atakayemzaa kwenye tumbo lako. Usiniingilie ninapokuambia. Lazima nikamuozesha, nimechoka kudhalilishwa. Mshenzi mkubwa sio kwa na akili wewe.
Ndio hayo dada. Mimi naongea tu kusaidia wewe na familia yako. Nimekuwa mshenzi tena. Haya. Sawa, tutaonana.
Baba, hivi baba, we ni jeuri au kiburi? Hujapata ujimbangu kwa mkewe. Nimekuambia ufumue hizo nywele. Wewe umesuka, mi nimesuka. Nani mwanamke? Nani mwanamke?
Wewe mtoto, wewe unaniona mimi babu yako eh? Mimi sio babu yako, mimi ni baba yako. Unapoongea na mimi unatakiwa uongee kwa adabu. Pumbavu.
Ndo ufumue hizo nywele. Umogopi Mungu we? Umogopi Mungu we? Na bahati yako nikikuangalia una maisha marefu. Yaani nikopo na kuombea kwa Mungu ufe, kwa sababu hizo nywele hizo ndo zinakutia kiburi. Umogopi Mungu we? Eti umogopi Mungu? Wewe umesuka, mimi nimesuka. Nani mwanamke? Maana sisi tumesuka, fumua kanyewe. Ndio habari za kusukasuka hapa.
Nataka upumue.
Karibu mzee wangu.
Asante sana, nashukuru sana. Wandengereko wana msemo wao, wanasema karibu is welcome. Mwalimu,
Naam baba.
nimekaa nimewaza, nikafikiri kutokana na hili jambo liko katika uwezo wangu, nikiangalia Mariamu ni mjukuu wangu, nikaona iko haja ya kukusaidieni pale shuleni,
Ndio. Kweli mzee wangu? Asante sana mzee wangu, barikiwe sana, karibu.
maana huku tunakoendea mngekosa hata watoto wa kusomesha, maana hata sisimizi pale msingepata kusomesha.
Kweli kabisa. Ndio mzee wangu.
Lakini mwalimu, nikikuangalia kwa quality yako ulivyo, mwalimu wa English, ustahili kukaa sehemu kama hiyo. Nilijua unakaa sehemu ambayo labda katika apartment fulani, nyumba standard fulani. Hebu angalia mazingira, utafikiri jaa la Sateni hili au kule Kinyerezi. Kweli mwalimu, hebu angalia, unatakiwa uishi mwalimu sehemu standard na ulivyo, kwa sababu mwalimu sio siri, wewe mwalimu ni mzuri, maana hata wenye bodaboda wakikuona njiani lazima watadondoka. Mwanamume yote alikuwa lijali anashiba kama mimi, lazima kutizame mara nne mara tano, au wenye nani vishando. Kiukweli mwalimu, mimi nataka nifanye maamuzi. Unajua, baada ya kustaafu mimi na vijumba jumba vyangu, na nilazimu mimi mwalimu nikuweke katika nyumba moja uishi, ukae bure, na mimi kidogo nikajisaidia saidia, ukanikokota kokota, ukanirudisha ujana wangu, enzi zangu za 1900.
Unasemaje mzee?
Mbona hivyo? Usipandishe sauti. Yaani mtu ukiambiwa maneno kama haya matamu mwalimu, inabidi unafurahia, unalipokea kwa mikono miwili. Nataka uenjoy mwalimu. Nataka flexibility ya kwa ualimu wa English uendane na English.
Hivi unachokiongea unajisikia kweli? Eh? Nakuuliza unachokiongea unajisikia? Kwani kwa kaburi nitapokufa nitakuta majipsum sijui ma furniture mazuri nitakuta hivyo? Hivyo mzee, kumbe ndio ulivyo hivyo. Sikutegemea kabisa mambo unayofanya hapa. Nakwambia hivi, kama hilo ndio lilokuleta hapa, naomba utoe miguu yako. Mimi najua unakuja tunakuwa tunajadili kuhusu mtoto tunafanyaje. Wewe unakuja kuniletea habari zako hizo. Nakwambia hivi, kwa tabia yako hilo unionyeshea, nitaenda kumwambia mpaka mwanao Dami. Hiyo tabia yako sijaipenda kabisa. Tena kama hicho ndio kilichokuleta, naomba utoe miguu yako sasa hivi ndani kwangu. Umenielewa? Na kuomba utoke sasa hivi ndani kwangu. Niache na maisha yangu nimeridhika nayo. Kwani walimu nini? Kwani furniture ni nini? Utazikwa nazo babangu? Naomba utoke sasa hivi kabla sijakuvunjia heshima. Naomba utoke ndani kwangu.
Basi.
Nimesema hivi, nyanyuka uende.
Maana huyo mwanangu Dame katika mtoto mjinga ndo yule. Wewe mpaka leo mliule nasuka.
Nimesema hivi, naomba utoke. Aje kulivunjia heshima kama wewe.
Basi.
Naomba utoke ndani kwangu, sitaki. Sitaki kabisa. Jamani, wazee wengine bwana, mtihani kweli. Sikutegemea wala kufikiria kama unaweza kukaa kuja kuniambia upumbavu kama huo. Wazee siku hizi hawajiheshimu hata kidogo.